Vipi leo?
Poa poa.
Na kwa majina unaitwa nani labda?
Kwa majina anaitwa White Yanga au White Mapesa.
Ya, wewe ni shabiki kindakindaki wa Yanga kabisa.
Kindakindaki kabisa, sijawahi kupoteza wala sijawahi kuihujumu timu yangu. Ni shabiki na pia ni mwanachama.
Na timu yako ilikuwa ni ya kwanza kabisa kuingia uwanjani, unadhani mlikuwa sahihi?
Kwa kanuni ya mchezo wenye namba hiyo kwamba tulitakiwa tucheze saa 11 kwa mujibu ya kanuni ya TFF walivyotoa taarifa mara ya kwanza. Sawa, ndivyo tulivyosababisha sisi tukaingiza timu saa 11. Unaona hizo taarifa za kuahirisha au za kubadilisha ratiba kwamba tucheze saa 1 tulikuwa hazipo kwenye mujibu wa kanuni. Unaona, hazipo kwenye mujibu wa kanuni. Kanuni inasema kwamba ni lazima umtaarifu timu ya upande wa pili ya kwamba lazima uitaarifu kwa masaa 24 kabla ya mechi kuchezwa au kabla ya mchezo kuchezwa. Ndivyo ilivyosababisha.
Kanuni ya 10.
Unadhani makosa makubwa ni ya TFF au imekaje?
Ni makosa makubwa ni TFF. Ndio maana ilisemekana kwamba hata kiongozi Mecky Maxime alisema soka letu sisi linaendeshwa na wajinga fulani. Si wajinga sio wapi? Wajinga fulani ni TFF ambao wanalazimisha kuongoza michezo ya soka ambao hawana elimu hiyo. Yaani hao mashabiki wote unaona ni lazima labda huenda turudi wote darasani, hata wale wanaotuongoza nao warudi darasani. Umeona? Angalia kanuni ya sasa hivi ambayo taarifa zimetoka, mchezo umeahirishwa, sio umeishwa. Mchezo umefanyaje? Umeahirishwa. Kwa nini umeahirishwa? Kuna vitu ambavyo watatuambia. Kwa nini uahirishwe na wakati walishaweka ratiba kwamba ni lazima ichezwe saa ngapi?
Washabadilisha muda.
Saa 1. Kama walikuwa na mamlaka, kwa nini waahirishe? Kuahirisha ina maana mechi imeahirishwa, sio imeisha. Kama ingekuwa imeisha, Simba wangeingia saa 1 wangepewa pointi.
Itapangwa tena.
Sisi ndio tuna makosa. Kama ni mujibu wa sheria, ina maana sisi tungeshushwa daraja. Umeona? Ndio maana wametoa taarifa kwamba mechi imefanyaje? Imeahirishwa, sio imeisha. Kama ingekuwa imeisha, lazima matokeo pale yangepewa mtu.
Ndio, na wameshaahirisha mechi na unadhani kitu gani cha msingi ambacho inabidi wakifanye zaidi?
Kwa upande wangu mimi ni shabiki na kanuni zangu za ushabiki. Sawa, wakipanga tutakuja, lakini ni lazima tukumbushane TFF sio wa Mungu mtu. TFF hawana sheria ya kubadilisha ratiba kupitia au kasi au FIFA. Ni lazima vitu vifanyike kwa mujibu wa kanuni. Umenielewa eh? Kwa mujibu wa nini? Wa kanuni. Tunaendeshwa na kanuni, sio kienyeji tu, mtu anapiga simu huko anapiga simu huko. Si umenielewa? Ndio.
Waambie lolote pale TFF wanakusikiza pale.
Naam.
Waambie jambo lolote TFF.
Ya kwamba TFF haifai, waondoke.
Na wametuibia
Sasa sikiliza TFF wa hizi.
pesa zetu.
TFF wa hizi, cha kwanza wameahirisha mchezo bila nani.
Watatuambia pesa zetu,
Umeona?
Sisi ni wajamaa, lakini kwa hili hatuhitaji ujamaa.
Angalia, tumelipa VIP. Mimi nimelipa VIP. Sawa?
Haya mambo tumechoka.
VIP wote hao unaona hawa? Wote unaona? Wote wameona. Wameibiwa na TFF.
tumeibiwa na pesa zetu.
Tumeibiwa
Yaani Yanga hapo sahihi.
Wanatuambia tutakuja vipi?
Haya mambo yameisha. Sababu gani?
mwizi.
Unakuja kutuambia mechi imeahirishwa. Sawa, hatukatai. Tumetumia gharama. Licha ya gharama, hela sio tatizo.
Chanzo nini cha kuahirisha mechi? Chanzo kipi cha kuahirisha mechi?
Watu tumetumia muda. Unatuambia mechi imeahirishwa kwa sababu zipi? Alafu leo anatokea mtu anailaumu Yanga kwa sababu zipi? Yanga ako sahihi. Yote tunataka tuongee lugha hii.
Shabiki wa Yanga huyo.
Kwa sababu TFF wanachokifanya ni kufanya kama kichwa cha mwenda wazimu.
Safi kabisa.
Haya mambo sasa hivi umeutendea mti mbichi hivi. Itakuwaje mti mkavu? Hivi vipi Namungo?
Sawa sawa sawa.
Vipi kina Ndanda? Hii Simba na Yanga ni mechi kubwa sana. Umepoteza mangapi hapa?
Ndio.
Leo mimi mechi ya Simba na Yanga utaniambia nije hapa?
Sawa.
Utaniambia nije hapa? Haya leo hii watu watumia gharama.
Sawa.
Wanatoka mikoani.
Sawa.
Wamelala hapa.
Sawa.
Mtu akigharama hajali.
Ndio.
Haya basi kiingilio chake kinarudije?
Kinarudije?
Gharama zake za kumtoa tena Mwanza kumleta hapa, unamrudisha vipi katika mechi ijayo?
Kinarudije? Yaani furaha ya shabiki hata kama akifungwa sio tatizo, hata kama akifungwa aone burudani.
Utaipanga vipi?
Lakini sasa yeye unamleta shabiki ametoka mbali. Mimi kama mshabiki wa Simba nasema ukweli.
Huyu ni shabiki wa Simba huyu.
Kwa Yanga niko pamoja na Yanga.
Shabiki wa nani? Wa Simba.
TFF hata kesho asubuhi wajiuzuru.
Watoke.